Imani ni swala gumu sana. Imani ni swala kubwa sana. Hakuna swala lenye uzito kama imani. Sasa siku ya leo, wacha tufungue kurasa, tuifahamu taswira halisi ya Mwenyezi Mungu na kuumbwa kwa ulimwengu. Karibu sana. Ili kwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali ungana nasi kila siku hapa hapa. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Dunia ilikuwa bila umbo na tupu. Giza lilikuwa limefunika vilindi vya maji na roho ya Mungu ilikuwa ikitanda juu ya maji. Mungu akasema mwanga uwe, mwanga ukawa. Mungu akaona mwanga kuwa ni mwema, kisha Mungu akautenganisha mwanga na giza. Mwanga akauita mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni na mwisho ikawa asubuhi. Hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza. Mungu akasema anga liwe katikati ya maji, liyatenge maji sehemu mbili. Mungu akalifanya anga, akayatenga maji yaliyo juu ya anga na yale yaliyo chini ya anga hilo. Ikawa hivyo. Mungu akaliita anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya pili Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu yakusanyike mahala pamoja, nchi kavu itokee. Ikawa hivyo. Mungu akapaita mahali pakavu nchi, na kusanyiko la maji akaliita bahari. Mungu akaona kuwa ni vyema. Kisha Mungu akasema nchi na ioteshe mimea, mimea izaayo mbegu, na miti izaayo matunda yenye mbegu. Ikawa hivyo. Basi nchi ikaotesha mimea izaayo mbegu na miti izaayo matunda yenye mbegu kwa jinsi yake. Mungu akaona kuwa ni vyema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya tatu Mungu akasema mianga na iwekwe angani, itenge mchana na usiku, ionyeshe nyakati, majira, siku na miaka, na ing'ae angani na kuangazia dunia. Ikawa hivyo. Basi Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka mianga hiyo angani iangaze dunia, ipate kutawala mchana na usiku, na kuutenga mwanga na giza. Mungu akaona kuwa ni vyema sana. Ikawa jioni na ikawa asubuhi. Siku ya nne Mungu akasema maji na yatoe makundi ya viumbe hai na ndege waruke angani. Basi Mungu akaumba wanyama wakubwa sana wa baharini na aina zote za viumbe hai viendavyo na kujaa majini. Akaumba aina zote za ndege. Mungu akaona kuwa ni vyema. Mungu akavibariki akasema, zaeni muongezeke, muyajaze maji ya bahari, nao ndege waongezeke katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya tano Mungu akasema, nchi na itoe aina zote za viumbe hai, wanyama wa kufugwa, viumbe vitambaavyo na wanyama wa porini wa kila aina. Ikawa hivyo. Basi Mungu akafanya aina zote za wanyama wa porini, wanyama wa kufugwa na viumbe vitambaavyo. Mungu akaona kuwa ni vyema sana. Kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo aweze kuvitawala. Basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Naam, kwa mfano wake aliwaumba mwanaume na mwanamke. Mungu akawabariki na kuambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kumiliki, muwatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kitembeacho duniani. Kisha Mungu akasema, tazama, na wapeni kila mmea duniani uzao mbegu, na kila mti uzao matunda yenye mbegu, mbegu zao au matunda yao yatakuwa chakula chenu. Na wanyama wote duniani, ndege wote wa angani, viumbe vyote vitambaavyo vitakuwa chini yenu. Naam, kila kiumbe chenye uhai chakula chao kitakuwa majani yote ya mimea. Na ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya kuwa ni chema kabisa. Ikawa jioni, ikawa usiku. Ilipofika siku ya sita kitajiri nini? Ungana nasi hapa hapa kila siku. Hii inaitwa The Story Book, ili kwa mtu wa kwanza kupata historia nzuri, historia kemkem.
Kuhusiana na mafundisho mbalimbali. Next time tutaendelea hapa tulipoishia, stori zote ambazo kila siku tutakuwa nakuwekea hapa hapa. Ungana nasi kwa kubonyeza chini ya video hii sehemu imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hapo kesho tutaendelea. Karibu sana.